Vipi mtazamaji wangu, jina langu ni Mark Kinyanjui ama ukitaka Kinya Wai. Na unaona nimevaa jazi ya Arsenal na wanasema ya kwamba sisi vijana ambao tunacheza Thursday night hatuna haki ya kutumia SuperSport. Na niko hapa.
Nami ukinitazama nimevaa nyekundu. Hii ni rangi ambayo inatishia watu, vijana wa Manchester United, Bayern Munchen, bila kusahau wale vijana. Niko wako Elias Juma ndani ya The Touchline Maniacs, ambapo tuko hapa kukuletea yote ambayo yametokea hasa katika ligi ile ya Europa.
Na unajua nasema hivyo, na hii season alikuwa Champions League lakini akashindwa kumtoa kijana RB Leipzig, akashindwa kutoa vijana PSG, lakini ako hapa Thursday Night Football.
Kabisa.
Na kabla tujaweza kuendelea, mpenzi msikilizaji, ningetaka kukuambia unaweza kututembelea katika tovuti yetu ya YouTube ambapo tunajiita The Touchline Maniacs. Pia unaweza kutufuata katika tovuti yetu ya Facebook ambapo tunajiita The Touchline Maniacs, na pia WordPress ambapo tunaweza kuwapa maono yetu mengi zaidi kuhusu michezo mbalimbali kama soka, kama tennis na michezo yote mingi mingi sana.
Kabisa.
Kwa hivyo sasa ningetaka tuzungumzie sisi ambao tunaambiwa hatuna haki ya kutumia SuperSport.
Kabisa. Unacheza siku ya Alhamisi bana.
Na
Hey.
siku ya Alhamisi. Na tumeona ya kwamba kumekuwa na draws mingi sana zimekuwa interesting. Tumeona vijana wa Manchester United wakiweza kupewa vijana wa Granada. Tumeweza kuona vijana wa Villarreal wakipewa vijana wa Dynamo Zagreb ambao wameweza kuonyesha vijana wa Tottenham Hotspur mambo.
Kwa wanaweza.
Tumeona sisi tukiweza kupewa vijana wa Slavia Praha na tumeweza kuona vijana wa Ajax wakiweza kupewa vijana wa AS Roma.
AS Roma wako na haya.
Kwa hivyo ningetaka tuzungumzie vijana ambao ni Manchester United ambao ndio iko na the biggest following in the world football.
Kabisa. Kabisa.
Ningetaka tuongelee mechi yao dhidi ya Granada. Tunaona kwamba mlikokuwa mnacheza round of 32 mliweza kupatana na vijana wa Real Sociedad, lakini mkaweza kuwapiga
Tukajikakamua na kuwachapa.
na kuwachapa kwa mabao 4-0. Na tumeona kwamba hawa vijana wa Granada ni vijana ambao not so long ago walikuwa second division, walikuwa second division ya Spain, lakini within 2 years wako UEFA Europa League. Hata kama wako na the worst defense in the league, tunaona kwamba wako katika 10 bora ya hiyo ligi, na tunaona kwamba wanacheza mchezo wa kasi wa counter attacking football, na pia nyinyi mnacheza counter attacking football pale ambapo tunaonanga vijana wenyu wa pembeni ambao ni Marcus Rashford wakiwa na kijana Dan James na Greenwood kama center forward wa kulink up play, akiwatengenezea mapasi za kuweza kumake runs in behind, haswa pia Bruno Fernandes ambaye ana hiyo uwezo wa kuzipiku mapasi. Kwa hivyo kulingana na wewe, kwa manake wewe ni mshabiki wa Manchester United, nipe maono yako kuhusu hiyo mechi ambayo itakuwa inakuja home and away.
Kabisa. Unajua vijana wa Manchester United kama ulivyosema walianzia mbali, walitoa Real Sociedad, wakapatana na AC Milan pia wakawatoa.
Naam. Naam.
Tukizingatiwa kuwa raundi ya kwanza Manchester United walikuwa kwao, lakini wakatoka draw ile ya 1-1.
Naam.
Tulipokwenda kule kwao tukawapiga 1-0 na ikawa tumefunga mchezo kutumia yule Mjerumani yule mu French yule Paul Pogba ambaye aliweza kufunga lile bao la pekee hilo pekee.
Naam, naam. Paul Pogba. Naam. Naam.
Alafu vijana wa Granada, tukiangalia vijana wa Granada waliweza kumtoa PSG ambao ni timu kubwa ile, Napoli ambao wanacheza vizuri wale wakaweza kuwapiku.
Naam, PSV. Naam, naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tukiangalia hizi mechi mbili zote zimeweza kutoa timu kubwa kubwa katika kombe lile la Europa. Alafu ukiangalia vijana wa Manchester United kama ulivyosema, kiungo chao cha kati ni kizuri.
Naam.
Alafu sasa majeruhi ndo yanatuponza kiasi kwa sababu Cavani aliumia, alafu Rashford pia aliumia mechi ya juzi.
Naam, naam. Naam, hayuko. Naam.
Kwa hivyo tutategemea sana ile mechi amtumie kijana yule Greenwood katikati pale, alafu huku kulia kuwe na James, kushoto anaweza mtumia Pogba kwa sababu kiungo cha kati akija kwa kikiteteleka sana, kwa sababu vijana wale Fred, McTominay na Bruno wanacheza vizuri, watumie ile mfumo wao wa kupiga pasi ndefu sana.
Naam, naam. Paul Pogba, naam. Naam. Fred na McTominay, naam. Naam.
Alafu sasa mkufunzi mwenyewe Ole Gunnar Solskjaer ashazungumza akasema kuwa Granada ni timu ambayo inajituma sana.
Naam.
Kwa hivyo mechi ile lazima vijana mabeki wale wa vijana wa Manchester United kule nyuma, Harry Maguire, Victor Lindelof na Aaron Wan-Bissaka, lazima watumie weledi wao wa kukaba sana, kwa sababu unajua amesema kuwa vijana hawa wa Granada wana counter attack nyingi sana, na vile vile Manchester United wanacheza mfumo ule ule.
Mfumo ule ule.
Kwa hivyo ile mechi ni ngumu na dakika 90 ndizo zitaamua, kwa sababu wote ni kama mchezo wao unafanana, wote wametegemea kupiga mipira ya mbali na vile vile kutoka mbio.
Naam. Naam. Naam, na tuseme kwamba msimu uliopita mlipatana na wale vijana wa Sevilla katika semifinals ambao ni vijana ambao wako kule Uspaniola na wakaweza kuwatandika kule na hamkuweza kuqualify to the next round.
Kabisa.
Na nimewakuambia kwamba ingawaje hawa vijana wa Granada wako shaky sana defensively, bado wako top 10, manake wana attack sana, haswa wakitumia wale vijana wao wa pembeni.
Unaona Granada yule ni timu nzuri sana kwa sababu tulishuhudia kuna wakati ilichapa hata Barcelona, unaona wakati ambao Barcelona ilikuwa hata haitarajiwa atachapa.
Na juzi pia wameweza kuwakazia wale vijana wa Atletico Madrid 0-0.
Kwa hivyo kabisa ile timu ni ngumu kwa sababu ukiangalia pale, mi naona kama mkondo wa kwanza ukipatana vijana wa Manchester pale hakutakuwa na magoli zaidi ya 3, unaona, kwa sababu unajua wakufunzi wote bado watakuwa wanakaba sana ili waweze kutarajia kusonga mbele, unaona.
Naam. Naam, kweli kabisa. Naam. Naam.